Kwanza kabisa ndani ya muda wa mawiki mawili tumejifunza masomo mengi sana, lakini naomba unaweza usichukue vyote, lakini chukua kile kitakachokuokoa. Na mchana wa leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema kuishi katika nchi ya ugeni. Kuishi katika nchi ya ugeni. Nilipokuwa na tafakari somo hili, nikatambua sisi wote ni wageni na wapitaji. Nikawa najiuliza maswali mengi habari ya dunia hii, na nikatambua sisi eti ni wageni na wapitaji. Sisi tunapita, hata kama tuna shughuli nyingi kiasi gani, hata kama tuna makazi yetu tunayoishi, lakini bado nikatambua eti sisi ni wageni na wapitaji. Sikia, nikawa najiuliza maswali mengi. Ijapo watu wanaona ya kwamba wanakaa kwenye nyumba zao, wanaendelea na maisha ya kawaida, lakini hawajatambua kama wapo kwenye nchi ya ugeni. Na ndio maana tumesoma kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi. Wafilipi 3 mstari wa 20, neno linasema hivi:
Wafilipi 3 na ile fungu lake la 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
kutoka huko tena
kutoka huko tena
tunamtazamia Mwokozi
tunamtazamia Mwokozi
Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo. Sikia, sisi tunapita, tunaelekea wapi? Biblia inasema eti sisi kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo hapa tunapita, na ukitaka ujiulize kwenye maisha yako ili ugundue ya kwamba sisi tunapita. Unakuta nyumba unalipia, yaani umejenga lakini bado unalipia. Unakuta hata mashamba nayo unalipia, yaani umenunua kwa pesa zako, lakini unakuta watu wa sijui ni wa ardhi, unakuta bado wanakuja kudai mapato kwa ajili ya mashamba. Mashamba unalipia, nyumba unalipia, sikia, hata barabara unayopita unalipia. Huwezi kupita kwenye barabara kama ulipii. Wanaoendesha magari pamoja na bodaboda wanaelewa. Sikia, nyumba unalipia, mashamba unalipia, barabara unayopita unalipia, eti hata maji unayokunywa ambayo daktari anasisitiza ya kwamba unywe maji wakati wote, na maji unalipia. Unakuta watu wa Njowasa, watu wa maji wanakuja kudai bili za maji, na maji yasipotoka wanafunga maji yasitoke, wanafunga. Ndipo utagundua sisi ni wapitaji. Sivyo tu, umeme tunatumia nao tunalipia. Yaani hivi vyote ujue kwamba sisi ni wageni, tunaelekea kwetu ni mbinguni. Cha kushangaza, mbinguni hakuna kulipia kodi, hakuna kulipia mambo tunayolipia katika ulimwengu.
Sisi ni wageni na wapitaji. Mwambie, muulize rafiki yako, unajua kwamba wewe unapita? Sikia, duniani ni kweli tunapita, wenyeji wetu ni mbinguni, tunasafiri. Tunasafiri. Kwa hiyo tunapoishi kwenye sayari ya dunia hii, tuishi kwamba sisi sio hapa, yani hapa hatutaendelea kukaa, bali tunapita na tunaelekea mbinguni. Tunapita. Viatu unalipia, nguo unalipia, vocha unalipia, unapopanda gari unalipia. Sisi ni wageni na wapitaji. Sisi ni wageni na wapitaji. Sikia, inawezekana bado hujatambua kwamba wewe ni mgeni na mpitaji, lakini pia hata unaposoma Biblia unakuta kuna watu, kuna wafalme ambao nao walikuwa wanajua ya kwamba na wao wanapita katika ulimwengu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15, Biblia inaeleza kwamba sisi ni wapitaji. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15. Biblia inasema nini? Tuone Biblia inavyosema juu ya sisi na namna tunavyopita. Soma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:15.
Asante. Fungu lake la 15 linasema,
Ndiyo.
kwani sisi tu wageni mbele zako
Kwani sisi tu wageni mbele zako.
na wasafiri
Yaani sisi ni wageni na wasafiri. Daudi anaeleza ya kwamba sisi ni wageni na wasafiri. Endelea.
kama walivyokuwa baba zetu wote,
Kama walivyokuwa baba zetu wote,
ni kama kivuli siku zetu duniani.
ni kama kivuli siku zetu duniani. Maana kivuli huwa kinakuwepo halafu kinatoweka. Kwa hiyo na sisi tumekaa duniani kama kivuli, yani tunapita kwenye dunia hii. Kwa hiyo kwenye dunia hii ni wageni na wapitaji. Duniani sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Sikia, kwetu ni mbinguni. Naweza usielewe, lakini Sulemani naye alitambua ya kwamba yeye ni mgeni na mpitaji, anasafiri. Alijua dunia hii sio ya kuishi, sio ya kuishi kwa muda mrefu. Mhubiri 1 mstari wa kwanza hadi wa 9, Biblia inasema nini? Mhubiri 1 mstari wa kwanza. Mhubiri 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema nini?
Katika Mhubiri sura ya kwanza na fungu la kwanza, neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi
Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi. Anaposema mwana wa Daudi ni Sulemani. Sulemani baba yake alikuwa ni Daudi. Wakati huo Sulemani alikuwa ni mjukuu wa Yese, kwa sababu baba yake Daudi alikuwa anaitwa Yese. Sasa mjukuu wa Yese ambaye ni mtoto wa Daudi anayeitwa Sulemani anasema,
mfalme katika Yerusalemu.
endelea.
Mhubiri asema,
Mhubiri asema
ubatili mtupu,
ubatili mtupu, ubatili mtupu,
ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Mambo yote ni ubatili.
Mtu ana faida gani katika kazi yake yote aifanyayo chini ya jua?
Mtu ana faida gani aifanyaye kazi yote chini ya jua? Sulemani anauliza, Kuna faida gani kufanya kazi yote chini ya jua?
Kizazi huenda,
Kizazi huenda, kizazi huja.
kizazi huja.
Sikia, ili ujue kwamba sisi ni wapitaji. Tangu mababu na mababu, unakuta babu yake wa babu yake wa babu aliishi, na alipoendelea kuishi akaja babu yake akaishi, na alipoendelea hao wote wakafa. Walipoendelea kizazi kinaendelea, mababu na mababu wamepita, lakini kizazi kinaendelea kusonga mbele, na hivyo tunaendelea kujua ya kwamba duniani sio kwetu, tunapita. Tunapita. Kwa hiyo unapoishi kwenye dunia hii, usiishi kama eti utaendelea kudumu milele na milele. Ishi kama unajua ya kwamba wewe unapita milele na milele, utaenda kuishi mbinguni, sio kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Sikia, tunaishi kama wapitaji. Sasa wakati mwingine huwa tunaishi tunasahau kwamba sisi wapitaji, na ndio maana fika wakati mwingine tunatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ni kwa sababu tunajua eti tutaendelea kudumu. Sikia rafiki, sisi ni wapitaji, sisi ni wapitaji, sisi ni wapitaji. Sikia, kilichowafanya wana wa Israeli waende Misri ni kwa sababu ya njaa. Sikia, nakupa historia fupi ya wana wa Israeli kilichowapeleka Misri, ili baadaye ujue kwamba sisi tunapita. Kilichowafanya wana wa Israeli waende Misri ni kwa sababu ya njaa. Kulikuwa na njaa katika nchi yao muda wa miaka 7. Sikia, hata baada ya kuisha njaa walisahau kurudi nyumbani kwao kwa sababu walikokuwa Misri walikuwa wanakunywa, walikuwa wanakula, walikuwa wanavaa vizuri. Sasa wameishi Misri hadi wamejisahau kwamba Misri sio nyumbani. Kwa nini waliishi na walisahau kwamba Misri sio nyumbani? Kwa sababu Misri kulikuwa kuna ndugu yao aliyekuwa anaitwa Yusufu. Na Yusufu katika nchi ya Misri alikuwa ni kiongozi mkubwa, waziri mkuu. Kwa hiyo wana wa Israeli waliishi maisha wakasahau nyumbani, wakajisahau kwamba nchi wanayokaa sio nchi yao, wakajisahau. Sikia, walipojisahau, ulifika wakati Yusufu alikufa. Yusufu alikufa, na alipokufa Yusufu, Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 8, Kutoka 1 mstari wa 8, Biblia inatueleza ya kwamba na Yusufu alipokufa akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu. Sikia, Kutoka 1 mstari wa 8. Kutoka 1 mstari wa 8.
Fungu la 8 anasema, basi akainuka mfalme mpya katika kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Sikia, Biblia inasema wana wa Israeli wakiwa Misri, wakiwa wamejisahau kurudi kwao, wakiwa wamejisahau kwamba wapo kwenye nchi ya ugeni, Biblia inaripoti ya kwamba akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu. Endelea.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu hawa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndiyo.
Sikia, anasema mfalme alipoinuka mwingine ambao hamjui Yusufu, na kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wana nguvu sana na walikuwa wanazaliana sana. Sasa mfalme huyu anafanya mkakati wa kuweza kufanya njama ili aweze kuwatesa wana wa Israeli, kwa sababu wapo kwenye nchi yao. Wana wa Israeli wapo kwenye nchi ya ugeni, hawajui ya kwamba huyu mfalme anataka aanze kuwatumikisha. Sasa mfalme anasema anafanya njama, na njama aliyokuwa anaifanya ni hii. Endelea.
Haya, na twende tuwatendee kwa akili,
Sikia, anasema haya, twende tuwatendee kwa akili,
wasije wakaongezeka
wasije wakaongezeka.
tena, ikatokea vita wao na wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Biblia inasema mfalme alijua ya kwamba hawa Wanaisraeli kwa sababu wanaongezeka sana, kwa sababu wana nguvu sana, anasema wasije wakazidi sana katika nchi ya Misri, na wakizidi sana kukitokea na vita watatupiga. Sasa anasema mfalme anasema ya kwamba haya sasa na tuwatendee kwa akili. Unaposoma Biblia inaeleza ya kwamba mfalme akawatendea wana wa Israeli, akawatesa mateso makubwa sana. Na wakati mwingine wana wa Israeli kwa sababu wanazaliana sana, hata akatoa tangazo kwa wakunga walioko hospitalini, akatoa tangazo, mkunga aliyekuwa anaitwa Shifra na Pua akawaambia, sikia, wana wa Israeli wanazaliana sana, na kwa sababu wanazaliana sana, sasa ninaomba kila Mwisraeli atakapokuja kujifungua, naomba mtoto wao kama atazaliwa wa kiume auawe. Sikia, hiyo utaipata Kutoka 1 mstari wa 15. Anaeleza Shifra na Pua. Shifra na Pua kwa sababu walikuwa ni wacha Mungu, kwa sababu walikuwa wana hofu ya Mungu. Anasema walipo wana wa Israeli kwanza, anasema eti kabla hawajafika hospitali, anasema ya kwamba kabla hawajafika hospitali wanajifungulia njiani, au kabla ya mkunga hajafika, wao kwa sababu ni hodari sana, anasema wanajifungua kabla ya mkunga hajafika. Sasa ulifika wakati mfalme anauliza, mbona niliwaambia mfanye haya, kwa nini hamjafanya? Anasema mfalme, sikia, wana wa Israeli ni hodari sana kwa kuzaa, yaani kabla wakunga hatujawaendea wao wanakuwa wameshajifungua. Kwa hiyo tunashindwa namna ya kuwaangamiza hao watu. Sikia, Wamisri hao waliambiwa na mfalme wawaue watoto wa Waisraeli wanapozalisha, lakini hao kwa sababu walimwabudu Mungu hawakufanya hayo. Hao ni wakunga ambaye ni Shifra na Pua. Sikia, mateso yalipozidi, unaposoma Biblia, unaposoma na vitabu vingine, anasema mateso yalipozidi kwa wana Israeli, sikia, watoto wa wana wa Israeli wakawa wanawauliza wazazi wao, wanasema, baba, mama, mbona tunateseka hivi? Tatizo ni nini? Anasema wazazi wao wanasema ni kwa sababu tupo kwenye nchi ya ugeni. Sikia, Wakati mwingine tunateseka, wakati mwingine tunakumbwa na matatizo, wakati mwingine majanga mbalimbali yanatukuta. Sikia rafiki, haya yote ni kwa sababu tunakaa kwenye nchi ya ugeni, tunapita. Na ndio maana unakuta kila siku magonjwa hayaishi, vifo haviishi, sijui matapeli wamezidi. Ni kwa sababu tunakaa kwenye nchi ya ugeni. Tunakaa kwenye nchi ya ugeni. Sikia, wakati mwingine unapoteza rafiki zako uliowapenda. Wakati mwingine unashuhudia vifo vya ajali, watu wanagongwa na gari. Ni kwa sababu duniani tunapita. Sasa kama tunapita, haitakiwi kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, maana kwetu ni mbinguni. Sikia, tusifanye mambo maovu, maana duniani sio kwetu, tunapita. Sikia, katika kitabu cha Luka, 15 mstari wa 11, Biblia inamweleza kijana mmoja aliyeamua kuchukua mali kwa baba yake. Soma rafiki, naomba uende chapu.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
nipe sehemu ya mali nayo niangukia.
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo akakusanya vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akatapanya mali zake
akatapanya mali zake
huko kwa maisha ya uasherati.
kwa maisha ya washerati.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Alipokwisha tumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile.
njaa kuu iliingia katika nchi ile.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Endelea. Yeye naye akawa ni mhitaji mkubwa, kwa sababu mali alizochukua zote kwa baba yake zote zimeisha, naye akaanza kuhitaji kwa sababu alitumia mali zote kwa maisha ya washerati. Sikia, alipotumia mali zote, nchi ikaingia na njaa, na ilipoingia na njaa, sikia, naye akaanza kuwa muhitaji. Endelea.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
Alipoona njaa imezidi, anasema kaenda akashikamana na mwenyeji wa nchi ile.
naye alimpeleka shambani kwa kulisha nguruwe.
Sasa mwenyeji wa nchi ile, kwa sababu njaa imeingia kwenye nchi ile, sasa kaona huyu kijana ni mgeni, anaomba kazi na mimi sina kazi nyingine, nifanyaje? Anasema akamchukua akampeleka shambani alikofugia nguruwe. Alipofika huko, anasema kaanza kulisha nguruwe. Sikia msabato, wakati mwingine umekosa kazi, ulipokosa kazi ukapewa kazi ya kuuza kitimoto, na kwa sababu umekosa kazi na wewe unaanza kuuza kitimoto. Sikia, Biblia inasema kitimoto ni dhambi, nguruwe ni dhambi. Sikia, kijana kaingia kwenye shida, tatizo likaingia kwa kijana, akaanza kulisha nguruwe. Endelea.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe,
Lakini pamoja na hayo, pamoja na kulisha nguruwe, eti ya kwamba yeye alikuwa anashirikiana kula na nguruwe. Yaani nguruwe wanakula maganda, wakitema na yeye anaokota, anaanza kula.
wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna mtu aliyempa kitu. Maisha ya ugenini ni ya shida. Endelea.
Alipozingatia moyoni mwake
Sikia, alipozingatia moyoni mwake alisema,
alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza,
ni watumishi wangapi wapo kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza,
na mimi hapa nakufa kwa njaa.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kijana anajiuliza maswali,
Nitaondoka,
anasema alipozingatia moyoni akasema, nitaondoka,
nitaondoka, ndiyo, nitakwenda kwa baba yangu
nitakwenda kwa baba yangu na
na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena. Kijana amezingatia moyoni, kwa sababu ameona maisha ya ugeni ni ya shida. Kijana anazingatia moyoni, anasema nitakwenda kwa baba yangu nimwambie, baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Sikia rafiki, tunapoishi kwenye nchi ya ugeni, tutambue ya kwamba, tuzingatie moyoni ya kwamba hapa sio kwetu, na kama hapa sio kwetu tufanyaje? Tuzingatie moyoni, tuombe msamaha kwa Mungu ili tuweze kurudi kwa Mungu. Sikia, kijana kaendelea na safari.
Akasema, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Eti anasema nitaenda kwa baba anifanye hata nikiwa mtumishi. Kijana akakubali, hata kama baba yake amfanye kuwa mtumishi.
Ndiyo, akaondoka akaenda kwa babaye.
Ndiyo,
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu, akambusu sana.
ndiyo, akamwangukia shingoni, akambusu, akambusu sana,
Yule mwana akamwambia, baba,
akamwambia, baba,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora.
Ndiyo, leteni upesi vazi lililo bora ili nimvalishe mtoto wangu. Sikia, hata kama unaishi maisha ya ugenini, sikia, hata kama tunaishi kwenye nchi hii ya ugenini, maana kwetu ni mbinguni. Sikia, wakati mwingine kwa sababu tumekuwa tunatenda dhambi. Nasikia, wakati unatenda dhambi, mtu wa kwanza wa kukuona kwamba unatenda dhambi ni Mungu. Unapotenda dhambi, Mungu anakuwa wa kwanza kukuona. Sikia, na wakati unadhamiria kurudi nyumbani, Mungu anakuwa wa kwanza kukuona, kama ambavyo kijana huyo alipotanga mbali akadhamiria kurudi nyumbani. Sikia, Biblia inasema wakati anarudi nyumbani, kijana amechoka. Sikia, wakati mwingine kijana yawezekana alikuwa peku, wakati mwingine yawezekana kijana mavazi yake yalichakaa, wakati mwingine kijana yawezekana alikuwa na makenyekenye. Sikia, wakati mwingine yawezekana kijana alikuwa amechoka sana. Sasa anaporudi nyumbani, sikia, baba yake anamuona akiwa kwa umbali. Baba yake anamuona, na baba yake alipomuona anasema akamkimbilia, akamkimbilia, akamwangalia mtoto aliyetanga mbali amerudi, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu sana. Sikia, hata kama ulikuwa umetanga mbali kiasi gani, hata kama ulikuwa umetenda dhambi kiasi gani, unapodhamiria kurudi nyumbani, sikia, Yesu anakupokea na Yesu anakuita kwa shauku kubwa, na Yesu anakukimbilia.
Sikia, unapoamua kurudi nyumbani, kijana baada ya kuchoka na maisha ya ugenini akaamua kurudi nyumbani kwa baba yake. Sikia, kukaa mbali na nyumbani, jambo la kwanza unafanywa kuwa mtumwa. Yaani kivyovyote lazima uwe mtumwa, maana uko mbali na nyumbani. Yaani hata kama umeenda kwenye nchi ya karibu na nyumbani, lakini upo mbali na nyumbani, huwa inakuwa ni changamoto. Wakati mwingine inakulazimu uwe mtumwa, kukaa mbali na nyumbani. Sikia, sisi ni wageni na wapitaji. Yesu anatuita turudi kwake. Anatuita mchana wa leo, anakuita mkazi wa Igwachanya. Sisi kwa sababu tunapita, anatuita turudi kwake, atatupokea. Wangapi wanatamani kurudi kwa Yesu na Yesu atawapokea? Sikia, hata kama una dhambi kiasi gani, Yesu anakuhitaji. Haijalishi umetenda mambo makubwa kiasi gani, jamii ilikushangaa, wakati mwingine hata wakakuita majina ya ajabu kwenye mtaa wako. Yesu anakuita mchana wa leo, na ndio maana anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Umetanga mbali kiasi gani kwenye nchi hii tunayoishi? Maana sisi ni wapitaji. Yesu anakuita, haijalishi. Yesu anapoita mtu huwa angalii kwamba ni mdhambi kiasi gani. Kuna wakati mwingine ulihisi kwamba hata viongozi wa kanisa wamekutenga, yani wamekuacha kabisa, wamekutenga. Wakati mwingine hata waumini unaosali nao au ndugu zako nao karibu wamekutenga, wameona wewe hufai. Lakini mchana wa leo kwa namna ya pekee Yesu anakuita mkazi wa Igwachanya, anakuita.
Amen.
Anakuita kwa sauti ya pole, kwa sauti ya upole, hata kama ni mdhambi kiasi gani, hata kama ulitanga mbali kiasi gani, hata kama ndugu zako walikuacha, waliona ufai kama mwana mpotevu. Sikia, alipotanga mbali, kaka yake mkubwa hakuthubutu kumtafuta, maana alijua huyu ni mdhambi tu. Na ndio maana aliporudi nyumbani, huyu kijana mpotevu, kaka yake, baba anapomchinjia ng'ombe, anaposema nileteni ndama kwa ajili ya huyu mwana mpotevu, yule kaka mkubwa anachukia. Sikia, inawezekana umetenda dhambi, wakati mwingine hata mama yako, baba yako amekuchukia, lakini Yesu anasema unaporudi nyumbani, ili mradi uwe umempokea kwa moyo wa dhati, anasema ya kwamba anakupokea, anakuita urudi kwake, urudi kwake. Mchana wa leo ni wangapi wanasema tupo tayari, tumegundua sisi ni wapitaji kwenye dunia hii, na kama tumegundua sisi ni wapitaji kwenye dunia hii, wakati mwingine tumetenda dhambi, haijalishi mtu hajakuona au mtu alikuona, haijalishi, Yesu anakuita. Wangapi wanasema tupo tayari? Yesu anapotuita twende kwake, tuachane na ya ulimwengu, twende kwa Yesu. Wangapi wapo tayari? Naweza ukasimama juu, naweza ukasimama juu. Sikia, ni sauti ya upole ambayo Yesu anaitumia kwa wakazi wa sayari ya dunia hii. Anasema kwa maana wenyeji wetu huko mbinguni. Sasa mkazi wa Igwachanya, nikuulize wewe, utakuwa mwenyeji wa wapi? Utakuwa mwenyeji wa wapi? Yesu anakuita mchana wa leo uje kwake. Sikia, kwenye mikutano hii tumejifunza mambo mengi.
Kama kwenye mikutano hii umeelewa somo, unasema sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, na mimi naenda kwa Yesu mchana kweupe, naenda kwa Yesu kwa ajili ya ubatizo unaofanyika mchana wa leo. Unaweza ukasogea hapa mbele, haijalishi, usiangalie mtu unapokuja hapa mbele, endelea kusogea kwa ajili ya ubatizo unaoenda kufanyika mchana wa leo. Nilipotoka kabisa sasa njoo kwa Yesu, anakuita, ubarikiwe. Barikiwe. Kama ni shauku yako kubatizwa siku ya leo, wakati wimbo unaendelea kuimbwa, pita hapa mbele uweze kubatizwa, maana tumechoka na maovu kwenye dunia hii. Barikiwe sana, barikiwe. Daima kwako. Kama unasikia huko unasema na mimi nataka nibatizwe siku ya leo pamoja na masomo niliyojifunza, unaweza ukasogea hapa mbele. Sikia, jana tulijifunza somo lilikuwa linatueleza mambo makubwa juu ya hukumu, na Yesu alisema ya kwamba atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Atakaye nikataa mbele ya watu, nami nitamkataa mbele ya Baba yangu.
Kwako kwa
Wakati umefika wa kumkubali Yesu mchana kweupe na watu wanaona.
nipoke naja nyumbani
Sikia, hata kama upo kwenye kusanyiko hili unatamani kubatizwa, sogea hapa mbele, Yesu anakuita
nikasumburika sana, sasa narudi
sana. Narudi mwenye
mwenye uchungu natubu, Bwana
na tubu. Sikia, Yesu anakuita. Yesu anakuita.
narudi
Ukishatambua wewe ni mdhambi, ubarikiwe. Yesu anakuita.
nyumbani
Ni wakati wako wa kufanya maamuzi. Ubarikiwe sana. Ni wakati wako wa kufanya maamuzi.
daima kwako kwa upendo nipoke naja
Yesu anapokuita sio wakati wa kuendelea kusitasita. Yesu anakuita. Sikia, usianze kujiuliza maswali mengi wakati Yesu anakuita. Yesu anataka anapokuja kuchukue uweze kwenda mbinguni.
nimechoka,
Sogea mbele, mtu wa Mungu. Hata kama upo dukani huko unasikia sauti hizi, unaweza ukaja huku mbele.
sasa narudi, pendo lako lanisha Bwana, narudi,
Sikia, lako lani narudi. Ni wakati wa kurudi, ni wakati wa kurudi nyumbani.
narudi nyumbani daima daima kwako kwa upendo nipoke
Sio muda mrefu tunaenda nyumbani kupumzika, maana tumechoshwa na mambo mengi kwenye sayari ya dunia hii. Yesu anakuita kwa moyo wa huruma, anakuita.
naja nyumbani, ndilo tumaini
Ini langu
langu sasa narudi, Yesu alinifilia, Bwana narudi,
narudi, narudi. Wakati wimbo unaendelea kuimbwa, endelea kusogea,
narudi nyumbani daima daima kwako kwa upendo nipoke naja nyumbani,
maana leo unaenda kukutana na Mungu wako. Usiwe na hofu unapoenda kukutana na Mungu wako. Ondoa hofu na woga. Wakati tunaenda beti la mwisho, sikia.
damu.
Kama uko hapa, huwa unahudhuria darasa la maandalio kila wakati na hujabatizwa na masomo mengi umeelewa, ni wakati wako wa kubatizwa na wewe.
Endelea kusogea. Barikiwe rafiki, barikiwe. Sikia, kama uko hapa, upo kwenye darasa la ubatizo, unaendelea kujifunza na umeelewa masomo, sio wakati wako wa kuendelea kusitasita. Tunapoimba beti la mwisho, utaendelea kusogea.
Damu yake yanitosha sasa narudi, unioshe kenye Bwana narudi,
Narudi
narudi nyumbani
daima
daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, narudi, narudi nyumbani
Barikiwe, barikiwe. Wakati wimbo unaendelea kuimbwa, endelea kusogea. Usiangalie mtu aliyejitoa, ila wewe wiwa, kwa sababu umemwelewa Yesu. Sikia, endelea kuja. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, amekunjua mikono yake, mikono alama za misumari.
daima daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Yesu anakuita uje kwake. Okay, nyumba. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mchana wa leo tunapoenda kuomba, pengine umeendelea kusita, pengine umeendelea kuwa na hofu. Tutakapoomba, endelea kusogea mbele, jitoe kwa Yesu, maana yeye ndiye anayekuita, sio mwanadamu. Na Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzee wa kanisa anapoomba, utajitoa kwa ajili ya ubatizo, utajitoa. Mzee wa kanisa, karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ibada ya leo hii ambayo tumetambua ya kwamba tupo ugenini, na tunapoishi ugenini kunakuwa na mateso mengi, ila jambo moja ambalo unalotupatia, unatualika turudi nyumbani kwako. Jinsi tulivyosimama, kila mmoja wajua mawazo yaliyo ndani ya moyo wake, anavyotamani kurudi nyumbani kwako, ambako ndipo mahali atakapoweza kuishi milele zote. Lakini si hivyo tu, mbele yetu kuna wengine ambao wamejitoa maisha yao kwako kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Tunakuomba ukapate kuwabariki na ukazidi kuwaunganisha na watu wengine ambao wamekwisha kutangulia kwa njia ya ubatizo. Sote katufanye tuwe kitu kimoja, tukaunganike, tukadumu kuzaliwa upya kwa mambo ya kiroho na tuachane na dunia hii, maana tumetambua kwamba tupo ugenini na ndio maana mateso yanayotukabili na mwovu Ibilisi anatushambulia. Wapo wengine ambao wakiwa na sita sita hawapo tayari kusogea mbele, lakini endelea kusema nao ndani ya mioyo yao, siku moja wafanye uamuzi wa kukufuata wewe na waweze kurudi nyumbani mahali ambapo unapoandaa. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambaye umemtumia ili aweze kulileta neno hili katika vinywa vyetu na katika mioyo yetu, nasi tumeweza kusikia. Na tunafika mwisho, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.